Leo bana, kitu ambacho nataka niweze kuzungumza na wanawake. Unakuta wewe mwanamke ambaye umeolewa ni mke wa mtu, ukiona mtu anakufuata na kuja kutongoza, hali ya kuwa akijua kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu, anakuwa amekutukana sana, na anakuwa amekutukana kwa mitazamo miwili. Kwanza, anakuwa amekuchukulia kwamba wewe ni chipa, wewe ni rahisi sana, hali ya kuwa akijua kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini hivyo hivyo anajua kwamba wewe ni rahisi, yeye pia anaweza akawa na wewe japokuwa wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo anakuchukulia tu kwamba wewe ni mtu ambaye ni rahisi, anaweza akawa tu na wewe hivyo hivyo japokuwa wewe ni mke wa mtu. Lakini mtazamo wa pili, anakuwa anakuchukulia kwamba wewe ni malaya, kwamba japokuwa wewe ni mke wa mtu, lakini unaweza tu kuwa na mwanaume yeyote, mwanaume yeyote yule akikuhitaji anaweza akawa na wewe, akatembea na wewe, akafanya chochote kile na wewe, japokuwa wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo anakuchukulia kwamba wewe ni malaya tu, unaweza kutembea tu na mwanaume yeyote yule. Kwa hiyo anakuwa amekutukana sana. Ngoja leo pana kitu ambacho nataka niweze kuzungumza na nyinyi wanawake ambayo mmeolewa. Unakuta athari za wanaume kuweza kuamini kitu ni tofauti sana na athari za nyinyi wanawake. Unakuta athari za wanaume zinaanzia kutoka katika macho. Unakuta mwanaume anaweza akamuona binti fulani akamtamani au akampenda akahitaji kuweza kuwa naye katika mahusiano, lakini chanzo kinaanzia katika macho, kinaanzia katika kuona. Lakini tofauti na nyinyi wanawake, wanawake athari za kuweza kuamini kitu zinaanzia kwanza katika masikio. Kwa hiyo unapokuwa unatega sikio na kuweza kumsikiliza mtu, ndipo unakuta vitu vinaweza kuingia ndani mwako na vinaweza vikaanza kujengeka ndani mwako. Unaweza ukakuta ukaonana na mwanaume fulani afu ukawa hauna mawazo naye kabisa, lakini yule mwanaume akikufuata akakuapproach akaanza kuambia maneno fulani fulani ambayo ni mazuri, basi kutokea hapo athari zinaanza kujengeka ndani mwako na unaanza kuyatendea kazi yale maneno katika kichwa chako. Mwisho wa siku unaweza kujikuta kwamba umeweza kumkubali tayari, mkawa naye katika mahusiano, lakini kwa macho ulivyomtazama wala hukumhitaji kuwa naye, lakini alivyokuambia yale maneno yake, ulivyotega sikio lako na kumsikiliza, hapo ndio athari ikaweza kujengeka katika akili yako na hatimaye mkaweza kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo athari ya mwanamke kuweza kuamini kitu inaanzia katika masikio, lakini wanaume inaanzia katika macho. Kwa hiyo kuwa makini sana na masikio yako, usiruhusu masikio yako kuweza kumsikiliza tu mtu anakufuata, anakuapproach, anaanza mpaka anamaliza, wewe umekaa tu unamsikiliza. Hapana, ukiona mtu amefika anaanza kuleta habari zake za ovyo, mkatae mapema kwamba hapana, kuwa na heshima, mimi ni mke wa mtu, niheshimu, niheshimu, mimi ni mke wa mtu. Mkatae mapema, lakini sio unakaa tu unamsikiliza, leo anakufuata, anakuapproach, unamsikiliza, anakaa anaona kwamba hujamjibu au umempatia jibu alijamridhisha. Siku nyingine anakufuata, anakaa baada ya muda fulani anakufuata, anaendelea kuzungumza na wewe unakaa unamsikiliza. Unaweza ukajikuta mwisho wa siku pana vitu vinajengeka ndani mwako, unajikuta kwamba umemkubali. Mwisho wa siku unajikuta kwamba umevuruga ndoa yako, umeharibu ndoa yako, umejiletea matatizo, umejiletea mikosi, balaa na manuksi katika ndoa yako. Unajikuta kwamba maisha yako yote unayaharibu. Sio tu kwamba unakuta kwamba unaharibu juu ya maisha yako wewe, lakini unakuta kwamba unaharibu hadi kizazi chako kutokana na ile mikosi ambayo wewe umeisababisha, umeweza kuingiza. Kwa hiyo kuwa makini sana masikio yako, usikae tu kumsikiliza mtu, mkatae mapema, kuwa makini sana.